Kwa huruma nikubali Yesu, hivi nili niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Kwa huruma,
Kwa huruma nikubali Yesu
Yesu, hivi nilivyo,
nilivyo,
niwe mali yako Bwana,
niwe
niwe mali yako
yako Bwana Mwokozi takatifu.
Mwokozi mtakatifu, Oh, natafuta,
Natafuta
Bwana,
nitaona, kwako tu, nibariki, unilinde,
nitaona unilinde, niliye mtoto wako
mtoto wako.
Bwana, natafuta,
Tafuta Bwana, nitaona kwako tu,
nitaona unilinde,
unilinde,
niliye mtoto wako Bwana, natafuta
mtoto wako. Natafuta
Bwana,
Bwana, nitaona kwako tu, nibariki,
nitaona kwako tu, nibariki, nibariki,
unilinde,
niliye
mtoto wako.
Oh, natafuta Yesu, natafuta kwako Bwana, nitaona kwako, nitaona kwako,
kwako tu, nibariki, unilinde,
nibariki Yesu, unilinde, niliye
mtoto wako.
Oh, natafuta
Natafuta
Bwana,
Bwana, nitaona kwako tu, nibariki, unilinde,
nitaona kwako, nitaona kwako, nibariki Bwana, unilinde, niliye mtoto wako.
mtoto wako.
Nitakwenda
Daima
nitakwenda
nitakwenda nikikutumaini, unishike,
nisiweze kukuacha daima.
kukuacha Natafuta,
Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu, nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
natafuta, nitaona, nitaona nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Oh, natafuta raha
Natafuta
Bwana,
Na Baba yetu, wewe uliye nguvu yetu, wewe uliye msaada wetu. Tunatafuta raha kwako Bwana, ndiwe kwenye kimbilio. Tunakushukuru tena kwa ajili ya Ijumaa Kuu tunayokumbuka mateso yako Bwana Yesu pale msalabani. Na kwa mateso hayo Bwana umetukomboa. Roho Mtakatifu, tunakualika tena saa hii. Sema nasi Bwana kupitia neno lako. Ninaomba neema yako unitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Kwa utukufu wa jina lako Yesu na kwa mamlaka ya damu yako Yesu, ninaomba na kushukuru. Amen. Tukiwa tumesimama, tusikie somo la mahubiri kutoka Injili ya Marko mlango wa 15 mstari wa 21 mpaka wa 37. Marko 15 21 mpaka 37, nitawatangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, wakamsulutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakapiga kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume, mwingine mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa vichwa vyao wakisema, ah, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na hili ndilo neno la Bwana. Wapendwa, siku hii ya leo ni siku ambayo tunakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo aliteswa kwa makosa yetu. Na tumepatwa kichwa cha somo kinachoeleza kwamba Yesu Kristo aliteswa kwa ajili yetu. Tunapotafakari habari hii ambayo tumeisoma, ni habari ambayo inaeleza safari ya Yesu kuelekea msalaba. Ni habari ambayo inaeleza maisha ya Yesu na safari ya Yesu na hatima ya kusudi la Yesu kuletwa duniani. Tunaona ameanza safari kuelekea Golgotha. Na katika safari hii ndipo mahali ambapo Mungu alikusudia kwamba kwa njia ya msalaba hatima ya maisha ya Yesu ya kuja duniani yafike mwisho. Lakini pia kwa njia ya msalaba hatima ya maisha ya Yesu ya kuishi duniani yafike mwisho. Wapendwa, tunaposoma Yohana mlango wa 10 mstari wa 10b, neno la Mungu linasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nayo tele. Ninapotafakari ujumbe huu, ninaposoma ujumbe wa Yohana kwamba kusudi la Yesu kuja duniani ni ili mimi na wewe tuwe na uzima. Yesu aliteswa, Yesu alisulubishwa, Yesu alitukanwa, Yesu alidhalilishwa ili mimi na wewe tupate kupona. Na tunapotambua kusudi hili la Yesu kuja duniani, tunapotambua kwamba mateso ya Yesu, kifo cha Yesu imekuwa sababu ya mimi na wewe tuweze kupona, jambo hili linatupaswa sisi tunyenyekee. Tutambue kwamba tupo hivi tulivyo, tumepona kutoka nguvu ya mauti kwa sababu Yesu alilipa fidia ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupigwa kwake Yesu, mimi na wewe tumepona.
Wapendwa wa Mungu, mpango huu wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu ni mpango ambao Mungu alianza mara tu Adamu na Eva walipomtenda Mungu dhambi katika bustani ya Edeni. Tunaona Adamu alipoasi agizo la Mungu aliloambiwa kwamba mara utakapokula tunda la mti wa katikati ya bustani hakika utakufa. Ni kweli baada ya kula tunda la mti wa katikati ya bustani Adamu alikufa. Lakini gharama ya Mungu kumkomboa mwanadamu ilianza pale tu Adamu alipomkosa Mungu. Tunaona Agano la Kale walitumia damu za wanyama, damu za mafahari kwa lengo la kumkomboa mwanadamu kutoka katika hiyo mauti. Mafahari walichinjwa, mbuzi walichinjwa kama gharama ya hati ya mashtaka ambayo mwanadamu ilibidi ailipie. Mnyama alichukua nafasi ya hati ya mashtaka kwa ile dhambi ambayo mwanadamu aliitenda. Lakini damu ya mafahari, damu ya mbuzi haikuweza kumkomboa mwanadamu. Ilifunika dhambi. Na kwa damu hii Mungu hakusahau dhambi. Mungu alizikumbuka. Dhambi hii ilifunikwa kwa kitambo kifupi tu. Na ndio maana kila mwaka kulikuwa na kumbukumbu la dhambi. Neno hili tunalipata katika Waebrania mlango wa 10 mstari wa 1 mpaka wa 4. Kwa sababu Agano la Kale lilimfanya Mungu akumbuke dhambi. Na nia ya Mungu ni kumwokoa mwanadamu, nia ya Mungu ni kumponya mwanadamu, nia ya Mungu ni kumtoa mwanadamu kutoka katika nguvu za giza. Mungu alifanya mpango mwingine wa kumkomboa mwanadamu. Na mpango huu tunaupata kwa njia ya Agano Jipya. Mungu anafanya agano jipya na mwanadamu. Na agano hili lilimgharimu Mungu kumtoa mwana wake wa pekee, mwana ampendaye. Tunasoma Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, kwamba kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaona Mungu anaamua kutoa uhai wa mwanae kama fidia ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari hii tuliyoisoma kuna mambo ambayo tutayaangalia ambayo yameleta wokovu kwa mwanadamu lakini pia kwa mataifa. Tumeanza habari hii kwa kusoma kwamba Simoni Mkrene alimpokea Yesu msalaba. Unapoanza pale mwanzo wanasema Yesu alipokelewa msalaba na Simoni Mkrene. Kwa asili mtu huyu alikuwa ni Mwafrika. Nilijiuliza maswali mengi. Kwa nini Mwafrika ampokee msalaba Myahudi? Na huyu mtu alikuwa safari ametoka shambani, analazimishwa kumpokea msalaba Yesu. Nikajifunza jambo moja kwamba msalaba ni kwa mataifa yote. Kwa njia ya msalaba wa Afrika tumeupata wokovu. Haleluya. Kwa njia ya msalaba tumewekwa huru kutoka katika nguvu ya dhambi. Kwa njia ya msalaba kiambaza na ukuta kilichotutenga na uso wa Mungu kimeondoka. Kwa njia ya msalaba tumepata neema ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila taifa, kila ukoo, kila jamaa. Kwa gharama ya damu ya Yesu Mtanzania alilipiwa fidia. Kwa gharama ya damu ya Yesu koo zote zililipiwa fidia. Na ndio maana tunaona Mwafrika anaupokea msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ninaliona, kulikuwa na dhihaka kutoka kwa askari, kutoka kwa makuhani.
Walimdhihaki Yesu, walimtukana, walimsema vibaya. Japo hakuwa mdhambi, alitukanwa kwa ajili yetu. Neno hili lilitokea ili neno kutoka Isaya 53 litimie. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Hakika ameyachukua madhaifu yetu, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Ilimlazimu Yesu adharauliwe, ilimlazimu Yesu atukanwe. Mimi nilipaswa nidharaulike, lakini Yesu amedharaulika kwa niaba yangu. Mimi nilipaswa niaibishwe, Yesu ameibeba aibu yangu. Mimi nilipaswa nitukane na kujeruhiwa, Yesu ametukanwa kwa niaba yangu. Na kwa kupigwa kwake Yesu, mimi na wewe tumepona. Tutafakari kidogo, kwa nini ilimgharimu Yesu kutoa uhai? Kwa nini Mungu alichagua njia ya kutoa maisha ya mtu? Kwa nini asingetumia njia nyingine ili amkomboe mwanadamu? Tunapoangalia mwanzo, dhambi ilipoingia, neno ambalo Mungu alimwambia Adamu, ukila tunda la mti wa katikati ya bustani hakika utakufa. Jambo hili tunalithibitisha katika Warumi 6 mstari wa 23. Biblia inaeleza wazi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbe ilikuwa ni lazima Yesu afe kwa maana ya fidia ya dhambi, kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Adamu wa kale alipotenda dhambi alikufa. Ili apate uzima tena, ilimlazimu Yesu kwa uhai wake alipe fidia ya dhambi, alipe fidia ya uovu wa mwanadamu. Na hii ni sheria ya Mungu mwenyewe. Ilibidi Yesu atimize sheria ilivyostahili, kwamba mwanadamu baada ya dhambi ilikuwa afe. Yesu anakufa kwa niaba yetu. Yesu anadhalilishwa kwa niaba yetu. Na kwa kupitia damu ya Yesu mwanadamu amekombolewa. Kupitia damu ya Yesu mwanadamu amewekwa huru. Kazi ya msalaba kwenye maisha ya mwanadamu kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu kwa mwanadamu inafanya ondoleo la dhambi. Tukisoma Yohana wa kwanza 1:9, neno la Mungu linasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu hata atuondolee na kutusafisha na udhalimu wote. Damu ya Yesu ilipodondoka msalabani iliondoa dhambi. Na tunapotubu, tunaposamehewa, ile dhambi haikumbuki tena. Mungu anaposamehe, anasamehe kwa sababu damu ya Yesu imelipa fidia. Isaya 1:18 anasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, kwa gharama ya damu ya Yesu zitakuwa nyeupe kama theluji. Wapendwa, damu ya Yesu inatupatanisha. Damu ya Yesu inaondoa uadui. Damu ya Yesu inatupatanisha sisi na Mungu. Damu ya Yesu inaondoa kiambaza ambacho shetani alikiweka kati yetu na Mungu. Lakini pia shetani anaweza kuweka kiambaza kati yako na jirani yako. Shetani anaweza kuweka kiambaza kati yako na mume wako. Leo hii tunapoiadhimisha damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa huo uadui. Usikubali leo umekuja mahali hapa ukishuhudia kifo cha Yesu msalabani, ukarudi nyumbani ukawa na uadui na ndugu yako. Tumia damu ya Yesu kuondoa huo ukuta. Tumia damu ya Yesu kuondoa hicho kiambaza. Tumia damu ya Yesu kujipatanisha na yule aliyekukosea.
La sivyo hakuna maana kwa Yesu kuendea msalaba. Kama bado leo tunaadhimisha siku ya kifo cha Yesu, bado tuna uadui ndani yetu, bado tuna ugomvi ndani yetu. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11 inaeleza wazi kwamba ushindi wa vita yetu ipo katika damu ya Yesu. Mahali popote penye vita, mahali popote penye mashambulizi, damu ya Yesu ndio ushindi wetu. Tunaona wana wa Israeli waliambiwa wapake damu katika miimo ya malango yao ili mauti itakapopita isiwapate. Waliokolewa kwa sababu ya damu ya Yesu. Walilindwa kwa sababu damu ya Yesu ilikuwa ndani ya malango yao. Kwa njia ya damu ya Yesu tuna uhakika kwa uzima wa milele. Paulo anakiri katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 55 mpaka 57, kuwapi kushinda kwako e mauti? Uwapi uchungu wako e mauti? Ujasiri huu anaupata wapi Paulo? Ni kwa sababu ametambua thamani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatupa ushindi juu ya mauti. Damu ya Yesu inatupa ushindi juu ya kuzimu, kwa sababu Yesu alimnyang'anya shetani mamlaka ya kuzimu. Damu ya Yesu inafuta hati za mashtaka. Ni kweli tulistahili hukumu kwa sababu ya makosa yetu. Ni kweli tulistahili kuadhibiwa kwa sababu ya makosa yetu. Ni kweli tulistahili aibu kwa sababu ya makosa yetu. Lakini damu ya Yesu inatuondolea hiyo hati ya mashtaka. Wakolosai 2 mlango mstari wa 14 mpaka 17. Hati za mashtaka zote zimefutwa kwa njia ya msalaba. Na jambo hili ni muhimu kutambua kwamba tunaposamehewa dhambi, tumesamehewa kweli kweli. Hatuna haja tena ya kukumbuka. Mara nyingi adui amekuwa akitumia mbinu hii kukumbusha uovu ulioufanya na kuutubia. Tunaposamehewa dhambi, hati ya mashtaka inafutwa juu ya maisha yetu. Wapendwa, tunaona wazi kwamba Yesu aliingia gharama, alilipa fidia, aliuendea msalaba. Si kwa sababu alipenda, ni kwa sababu ndani ya msalaba ndipo mahali kusudi la Mungu la yeye kuja duniani lilitimizwa. Kama mwanadamu ilifika hatua aliomba, alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Tunapohitimisha somo hili, kila mmoja wetu atafakari ndani yake Mungu amemwekea kusudi la Mungu. Safari ya kuelekea kutimiza kusudi la Mungu sio jepesi. Imejaa vita, imejaa uchungu, imejaa machozi. Na ndio maana Yesu alipoona anakaribia kuelekea msalaba, aliomba, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke. Lakini kwa sababu ndilo kusudi la Mungu kumleta duniani, ili mlazimu aubebe msalaba. Sijui Mungu ameweka nini ndani yako. Yawezekana ni mwimbaji, yawezekana ni mhubiri, yawezekana ni mzee wa kanisa, yawezekana ni mwombaji. Safari hiyo sio rahisi. Tunamhitaji Mungu ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu kama Yesu alivyoweza kuingia gharama ya kuendea msalaba. Leo hii tunapoadhimisha kifo cha Yesu, jambo hili litupe nguvu, tujisemeshe mioyo yetu, songa mbele nafsi yangu, kwa kuwa safari bado ni ndefu. Unakutana na machozi kwenye safari yako, unakutana na uchungu, unakutana na vita.
Omba neema ya Mungu ikuwezeshe kuivuka safari kuelekea kutimiza kusudi la Mungu. Wapendwa, mahali popote Mungu anapokupeleka, iwe ni kazini umeajiliwa, iwe ni katika usharika wa Ubungo, iwe ni mfanyabiashara, ndani yako kuna kusudi la Mungu. Na mara zote unapoliendea kusudi la Mungu huliendei kirahisi, vita lazima ipo. Na wakati mwingine wanaoinua vita juu yako ni watu wa karibu usingeweza kuwafikiri. Lakini kusudi la adui ni kuzuia ufike hatima ambayo Mungu ameikusudia. Kama ambavyo alipambana na Yesu kumzuia asiuendee msalaba, alijua wazi kwamba kwa njia ya msalaba ulimwengu utakombolewa. Mpendwa, upo duniani kwa sababu umeletwa kwa ajili ya watu wengine, haupo kwa ajili yako. Kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako ni kwa ajili ya watu wengine. Kama Yesu alivyobebeshwa kusudi la kuendea msalaba, ilikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu wote upate kukombolewa. Ndivyo ilivyo hata kwangu na kwako. Mungu ameweka kusudi lake ndani yako ili kupitia wewe wengine waweze kuvuka mahali fulani. Usikubali kuondoka duniani hujatimiza kusudi la Mungu. Tambua wewe machoni pa Mungu ni wa thamani, sawa sawa na Yesu alivyokuwa wa thamani mbele za Mungu. Na kupitia wewe watu wengi watakombolewa, kupitia wewe watu wengi watapona, kwa sababu ndani yako kuna kusudi la Mungu. Nimalize kwa kutoa ushuhuda huu. Kuna mahali nilikuwa naishi, kulikuwa na watu wawili wamepangwa kuishi nyumba moja. Mmoja Mungu amempa neema ni mrefu na mwingine ni mfupi. Sasa huyu mfupi kuna mahali alikuwa hawezi kufikia, ilikuwa ni bafu ambayo ina bomba la juu. Mara zote alikuwa akimsihi huyu mrefu ambaye wanaishi chumba kimoja akamsaidia kufungua lile bomba. Huyu aliyepata neema ya urefu mara nyingi alikuwa hapendi kutumwa na huyu ambaye Mungu amempa neema ya ufupi. Nikajaribu kutafakari kwa nini jambo hili linatokea. Mungu alinifundisha kitu cha ajabu sana, kwamba duniani tumeumbwa kusaidiana. Aliyeumbwa mrefu ni kwa ajili ya mfupi, aliyeumbwa mfupi ni kwa ajili ya mrefu. Kuna jambo mrefu atashindwa kulifanya, lakini mfupi atamsaidia. Kuna jambo ambalo mfupi atashindwa kulifanya, mrefu atamsaidia. Ndivyo tulivyo kama mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo umeumbwa kushirikiana. Mahali mwenzio amekwama, msaidie avuke. Mahali mwenzio hawezi kusogea mbele, mshike, msaidie avuke. Na kwa namna hiyo tutaweza kujenga mwili wa Kristo. Tuombe. Mungu wetu, utukuzwe kwa uaminifu wako. Uheshimiwe Bwana kwa kusema nasi asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, umetufundisha kwa habari ya kifo cha Yesu msalabani, kwamba kwa njia ya kupigwa kwake Yesu mwanadamu amekombolewa, mwanadamu amewekwa huru kutoka katika nguvu ya dhambi. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Kila mmoja wetu Bwana umeitwa kwa namna yake, umemuita ndani yake akiwa na kusudi tofauti na mwingine. Lakini umesema sisi sote tu mwili wa Kristo. Kupitia kifo cha Yesu, tunapoadhimisha, tunapokumbuka kifo cha Yesu, tukumbuke Bwana, tujue kwamba tumeitwa kwa ajili ya wengine. Kama Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya wengine, ndivyo ilivyo hata mimi, ndivyo ilivyo hata kwa mtu yeyote, kwamba ndani yake amebebeshwa kusudi la Mungu kwa ajili ya wengine. Tusaidie Bwana kuliishi kusudi lako, na mwisho wa siku Mungu uliye mwaminifu ukapate kutukuzwa katikati ya maisha yetu. Amen.
Ule uwe.
Wewe tu nipokee na kukimbilia, hata nifanye bidii nikatoe machozi. Wewe tu nipokee